Nasi tutasema uso kwa uso.
Kumbe hawa vijana wamekuja ili ya kwamba tuweze kuonana uso kwa uso, nasi tutasema uso kwa nini? Kwa uso.
Kwa uso.
Kwa hivyo hiyo ni matamanio yangu na pia ni matarajio ya vijana hawa, ili ya kwamba wiki 2 ambayo tutakaa hapa, msomaji wangu, tuweze kujifundisha, na tunajifundisha kutoka kwa Biblia.
Na mwalimu.
Kwa Biblia hakuna maneno yetu tunaongeza, ni tunasoma andiko tunatoa tafsiri katika Biblia. Na kwa hivyo karibuni sana katika mafundisho haya ya familia. Wapendwa, nashukuru mtumishi wa Mungu ambaye ametoka jukwaani, amekuwa anatufundisha kuhusiana na uumbaji. Na unajua msomaji wangu, siku ya leo tunaambiwa ya kwamba ni Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu, na akatoa mfano ya kwamba kuna mtu ambaye amezungumza siku ya leo akaniambia ya kwamba hii barabara imeumbwa na Mungu.
Na mwalimu.
Hebu nisaidie 3 mstari wake wa 4 kitabu cha Ibrania. Wapendwa, Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu. Hayo ndiyo mafundisho ambayo tumejifundisha katika uchambuzi wa Biblia. 3 mstari wake wa 4 kitabu cha Waebrania.
3 mstari wa 4.
Waebrania soma.
Andiko inasema, kitabu cha Waebrania, maana kila nyumba imetengenezwa na mtu,
Soma. Kumbe kila nyumba imetengenezwa na mtu,
ila yeye aliyevitengeneza vitu vyote ni Mungu.
ila yule ambaye amevitengeneza vitu vyote ni Mwenyezi Mungu. Wapendwa, Mwenyezi Mungu ndiye ametuumbia kila kitu, kila kitu. Leo tunakubali uumbaji wa Biblia kupitia kwa imani, kupitia kwa imani. Maana kuna mtu ambaye siku moja atakosa imani na kwa hivyo hataamini uumbaji wa Biblia. 11:3 Waebrania. Tunaamini ya kwamba Mwenyezi Mungu aliumba kila kitu kwa njia ya imani, ama tunajua ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye muumbaji kupitia kwa imani. Soma hiyo.
11:3 kitabu cha Waebrania, andiko inasema, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa na neno la Mungu.
Soma. Kumbe kwa imani tunafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa nini? Kwa neno la Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo siku ya leo kupitia kwa imani tunajua ya kwamba ulimwengu huu uliumbwa na unaumbwa kwa neno la Mwenyezi Mungu. Nisaidie Zaburi 33 mstari wake wa 6. Zaburi 33 mstari wa 6.
33. Andiko inasema, kwa hiyo kila mtu mtauwa
Zaburi soma. Hiyo unasoma vitu yako. Zaburi 33 mstari wa 6.
33